Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? It's a Friday wanaita, tumekutana tena ndani ya Gala Vibe. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Of course kama ilivyo ada kwenye Gala Vibe tunakuwa tuna Let's Talk, What Hot Now, interview na Fashion Forward. Kwenye kiti ni Jojo TZ, wanamuita The Ambition Girl, amekaa akihakikisha anakuletea taarifa zote ni kitu gani kimehappen kwenye mitandao ya kijamii. First of all tunafahamu kwamba Gigy Money anaumwa kwa taarifa zilizotolewa jana na uongozi wake pamoja na familia yake kwamba anaumwa na yupo ICU, alipelekwa ICU Muhimbili, but mpaka kufikia sasa hivi tunaona anaendelea vizuri. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Gigy Money anaendelea vizuri kabisa. Tutajaribu kumpigia mpenzi wake sasa tujue ni kitu gani kinachoendelea. So sijui atakuwa yuko karibu na simu ili tujue ni anaendeleaje mpaka dakika hii ama vipi. Okay, ni mpenzi wa Gigy Money but naona hajapokea simu, itakuwa yuko busy kidogo akiongea na mgonjwa. By the way, kwa taarifa zilizopo ni kwamba Gigy Money sasa hivi anaendelea vizuri, kidogo afadhali amepata uauheni. Tukiachana na habari hiyo katika mitandao ya kijamii, kitu kingine kilicho happen ni chat za wanamuziki wenye viewers wengi YouTube. Diamond Platnumz bwana amezidi kuonekana kwamba yeye ni kichwa na wasanii wengine ni mkia, sio mkia kama mnavyomaanisha. Ina maana yeye ni kichwa cha familia, kwa is like baba kwa katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu katika chati hizi watu 10 ambao wanafuatiliwa sana kibongobongo ambao wana viewers wengi huko YouTube. Mtu wa kwanza amekuwa ni Diamond Platnumz ambaye ana bilioni 3, ana viewers bilioni 3, lakini anafuatiwa na Rayvanny ambaye ana viewers bilioni 1.29, lakini anafuatiwa na Harmonize ambaye ana viewers ana bilioni 1.26, lakini anakuja Zuchu ambaye ana milioni 874, anakuja Mbosso na milioni 815, anakuja Alikiba na milioni 415, lakini Marioo 383 milioni hiyo, lakini pia Jux milioni 338, Lava Lava milioni 309, Jay Melody milioni 294. Hao ndo wasanii kibongobongo ambao wanawafuatiliaji ama viewers wengi huko mjini YouTube. Diamond bwana kawapiku mbali sana wasanii wengine, so inabidi wakaze buti. Alafu nikiangalia mtu mwingine ambaye hapa sasa hivi ana drop kwa kasi sana ni Alikiba. I don't know Alikiba anafeli wapi ama ndo kuridhika, tayari amekwisharidhika na maisha ya kisanaa, but we don't know, lakini anatakiwa kaze buti kwa sababu naona tayari mziki kaupiga chini hivi kidogo, kapoa sana, ama ndo brand kubwa kwamba hataki kuweka competition. Tunaona mpaka Harmonize pamoja na Rayvanny wamemwacha mbali sana katika viewers wa YouTube. So Bwana King unatakiwa work hard ili kufika mahala fulani panapostahili. Tukiachana na What Hot Now, let's go to interview ama let's talk. Siku ya jana tulipiga na moja kati ya wasanii kutokea kambi ya Nyarugusu. Inamaanisha hawa ni wakimbizi ambao wanaishi Tanzania lakini wanapewa maradhi, makazi vizuri kabisa. Namzungumzia Nyagomani. Nyagomani ni moja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri lakini kupitia mazingira magumu kwa sababu ni mtu wa kambini but anafanya nyimbo mpaka inaimbwa East Africa. So sisi kama Galaxi Media tukasema ngoja tukapiga naye story kidogo kiufupi tujue ni story kidogo, kuna ugumu gani wa kufanya kazi akiwa kambini na akiwa outside kuna urahisi gani. So tukamtazame Nyagomani and then tuendelee.
Kufahamika kambini ni ngumu kuliko kufahamika Dar es Salaam. Kweli.
Kwa nini?
Amini ninachokwambia.
Kwa nini?
Kwa sababu kambini pale unamshawishi mtu ambaye anakuona kila siku akupende wewe. Sasa hapa huwezi, yani mtu akiwa maarufu wewe unastuka tu. Kwani yuko ni wapi? Ulikuwa umuone. Lakini sasa wewe imagine mimi kuna watu nilikuwa nao, lakini watu ambao nimekuwa nao ndo mashabiki zangu sasa wananipambania mimi. Na maana kumbe huyu jamaa ana kitu. Sasa imagine mpaka mtu ambaye yuko karibu na, kwa sababu mtu ambaye yuko karibu na mtu kumkubali mtu huwa ni vigumu. Sasa imagine namshawishi mtu ambaye yuko karibu na mimi.
Yaani mtu ambaye naishi naye, kwa sababu unaweza kaimba wimbo ukaupeleka nyumbani kwenu, wakakwambia sio wimbo, lakini ukipeleka kwenye mtaa mwingine watu watakwambia ngoma kali. Sasa sisi tunashawishi watu ambao uko nyumbani. Kwa hiyo ni pale kambini kuna ugumu sana kuliko huku. Kwa sababu huku mtu hakujui. Unaona mtu yani wewe unakuja tu unatoa ngoma mtu, alafu tena huku kuna promotion kubwa. Media zinaweza zikakulea ukawa mkubwa. Sasa sisi mimi nimeingia trending Tanzania, nimefika mpaka 13 ile. Sijapostiwa na media yoyote.
Wasanii walikuposti, Madee alikuposti, Rayvanny alikucomment.
Wasanii ndio walinipost. Father Madee alikuja kuniposti, nimesharudi, nimesha kutoka kwenye namba 20, nimeshashuka. Nimeshakuwa kwenye namba 20, ndio Father Madee ameniposti. Ina maana kwamba ngoma yenyewe ilianza kuonesha ukubwa kabla hata haijatoka. Kwa sababu hata Father Ray alikuja alivyokuja comment. Alikuja comment kwa sababu ngoma ilikuwa ni kubwa. Nikamshawishi, hakuniona kwenye media yoyote. Yaani aliniona tu kwenye IG, alivyoniona kwenye IG akasema mbona kitu kikali, aka comment. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya sisi kule kwetu tunajivunia kwa sababu ni vigumu sana mtu ambaye yuko porini kujufahamika mjini. Unaona vitu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kwamba najivunia hivyo vitu. Unaona? Kwa hiyo watu wakinipa muda mimi na mengi naweza nikafanya, mimi najiamini.
Okay. Huyo ni Nyago Mani. Tuachane naye katika kipengele cha Let's Talk, namaanisha interview. Tuende kwenye fashion forward moja kwa moja, tusipoteze time. Kwenye fashion forward leo nimekuja na aina ya bag jeans. Bag jeans nadhani mnazijua watoto wa kijanja, watoto wa sasa hivi, watoto wa kinyamwezi. Mnazijua bag jeans ni aina fulani hivi ya jeans ambayo inakuwa pana kubwa. Nini. Sasa mimi kinachonishangaza na katika kufuatilia kwangu jinsi hizi bwana ni moja kati ya jinsi ambazo zimevaliwa miaka ya 80, but kwa sasa hivi ukivaa bag jeans unaonekana mnyamwezi, yani umetisha, umependeza kinamna gani. Miaka hiyo wasanii ambao walikuwa wakivaa kwenye miaka ya 90 sasa kulikuwa kuna Lil Wayne, kuna Aaliyah, lakini kulikuwa kuna TLC walivutia sana katika upande wa mavazi yao. Lakini kibongo bongo sasa hivi tukimzungumzia msanii ambaye anapenda kuvaa bag, I think ni wote, lakini kwa watoto wa kike naweza nikamweka Zuchu. Zuchu anapenda sana kuvaa bag na ni moja kati ya mavazi ambayo yanampendeza sana sana sana. Katika comment dondosha wewe msanii gani mwingine ambaye unaona akivaa bag jeans, crop top ama bag jeans t-shirt, anakuwa ametoka kinyamwezi fulani hivi. Mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media, Gala Vibe. Tukutane baadaye, utakometisha zaidi. Mwah.